Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Hospitali ya walemavu ya CCBRT ya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imesema hali ya ugonjwa wa fistula hapa nchini ni mbaya, huku wanawake wanaokumbwa na ugonjwa huo wengi wao kuonekana kukosa elimu ya namna ya kupata matibabu. Muuguzi mkuu wa hospitali hiyo Bi Imelda Luweno ameiambia Kurasa leo kwamba wanawake wa maeneo ya vijijini ndio wanaoongoza kupata maradhi hayo, jambo ambalo amesema wanalazimika sasa kuweka wataalamu wengi zaidi watakaosaidia kutoa elimu na kuwasaidia wanawake hao kupata matibabu.
Tumetengeneza mfumo ambao utawafikia wagonjwa hata vijijini. Kuna kitu tunaita mabalozi au ambassadors, wako nchi nzima, ambao hao tunawaelimisha kuhusiana na fistula, kwamba wanamtambuaje mgonjwa wa fistula. Kwa hiyo huko vijijini kwamba tunataka tuwafikie, na kama wengi ambavyo tunafahamu kuna vitu ambavyo vinasababisha mgonjwa wa fistula asipate huduma, ikiwepo ni upatikanaji wa huduma hiyo ya kutibu fistula, wengine ni swala la mapato na wengine ni swala la elimu.
Kiukweli nilikuwa na ujauzito, nilivyoenda hospitali wakajaribu kuvuta mtoto akashindikana, wakanipeleka operation. Nilipopata operation nikawekewa mpira. Baada ya kuwekewa mpira, baada ya siku kama tatu hivyo hivyo toa mpira, hali ikawa vile vile ikanatoka mkojo.
Majuzi nimetolewa mpira, lakini tangu nimetolewa mpira mpaka leo naendelea vizuri, nashukuru. Siloi usiku wala mchana siloi. Mkojo najisikia unaniuma, ukishaniuma nainuka naenda kukojoa, nashukuru Mungu kwa kweli.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wanaoishi katika mtaa wa National uliopo Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, afya zao zipo hatarini kupata magonjwa ya mlipuko kufuatia chemba ya maji taka kufurika na kumwagika nje na kusababisha harufu mbaya katika mtaa huo. Wakizungumza na Kurasa leo katika eneo la tukio, wakazi hao wamesema kuwa tatizo hilo limedumu kwa muda mrefu huku kukiwa hakuna jitihada za kulishughulikia licha ya viongozi wa serikali za mtaa huo kuliona tatizo hilo.
Kwa hiyo hali inatokea mara kwa mara. Kwa mfano mvua kubwa ikinyesha, ndio hali inatokea mara kwa mara. Ndio maana mara nyingi tunawasiliana DAWASCO. Mwaka jana walikuja kama mbili wakazibua, lakini bado tatizo linaendelea. Ndio maana tunaomba kama serikali ifanye alternative nyingine iweze huku lihamishe sehemu nyingine ambao matengenezo iweze kuondokana na tatizo hilo. Mfano mvua ikinyesha nyakati kama za kifuko kama za masika, mvua ikinyesha kubwa tu linafumuka.
Kiukweli kama hii kiafya haipendezi na ina madhara, sababu kuna watoto. Hii ni njia na hapo nyuma kuna shule, kuna wanafunzi wanapita. Sasa pita kama hivi, hali iko hivi, magonjwa ya mlipuko.
Blaza, mimi inaniathiri vibaya kwa sababu hali inakuwa mazingira tofauti, afu yani panakuwa pananuka, hata wateja wenyewe wakija hapa sometime wanakuwa wanunui mua tena, wanakuwa wanaondoka tena. Sababu yani harufu inakuwa inanuka sana. Ni zaidi ya mwaka mzima mimi nipo hapa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na wavuvi katika soko kuu la samaki la Feri jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia ukosefu wa samaki katika kipindi hiki, jambo linalosababishwa na hali ya kiangazi katika bahari. Wafanyabiashara hao wamesema hata kama samaki wakipatikana, bei imekuwa ikiongezeka tofauti na ile ya kawaida, jambo ambalo wanasema kama hali ya hewa itaendelea kuwa hivyo, wachuuzi wengi wa samaki katika mitaa mbalimbali ya jiji watashindwa kuendesha biashara zao.
Hali ya kupatikana hali ya samaki kusema kweli hali ni nzito kidogo. Uzito wake kwa sababu mwezi ushakuwa ni mkali. Umeelewa? Na mwezi ukiwa ni mkali samaki hawapatikani. Umeelewa? Samaki hawa nini? Hawapatikani mpaka kianze ndio samaki wanapatikana.
Wavuvi wanajitahidi kadiri ya uwezo wao, lakini kutokana na kadiri ya uwezo wao wanavua, lakini jua kuvua kwao kipato cha samaki ni kidogo kutokana na upepo na mwezi mkali.
Samaki sasa hivi waliopatikana kama taa, tasi, changu, midunji kama unaijua midunji, redi, songoro, kolekole, nguru.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.